Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni katika hutuba ya pili, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi qaddara al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal ard wa qabla an yakhluqa kulla shay. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekadiria mambo yote haya kabla hata ya kuziumba mbingu na ardhi na kabla ya kuumba kila kitu. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alipokuwa akiifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, hakika cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kalamu. Thumma qala lahu uktub, kisha akaiambia ile kalamu andika. Fajara fi tilka saa, yakatendeka au yakapita katika saa ile ile, bima huwa kainu ila yaumi alqiyama, mambo ambayo yatatendeka katika ulimwengu huu mpaka siku ya Kiyama. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alipokuwa akiifanyia kazi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitiririsha hadithi nyingine ya Mtume akasema, inna Allaha ta'ala khalaqa lawhan mahfudha, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliumba lauhi mahfudh. Na lauhi mahfudh inapatikana katika uwingu wa saba, ni ubao maalumu, na kwenye ubao huo kumeandikwa hukumu zote za walimwengu. Aliumba ubao huu min durrati baidha, kutokana na madini ya duri meupe. Qalamuhu nuru, kalamu iliyotumika kuandika kwenye ubao ule ni nuru. Wa kitabatuhu nur, lakini pia wino wake ni nuru. Yandhuru Allahu ta'ala fiha kulla yaumin, anatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ubao ule kila siku 360 nadhara, mara 360. Yani kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala yandhuru fiha 360 nadhara, anatazama katika ubao ule mara 360. Likulli nadharatin, kila mtazamo mmoja anapotazama Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakhluqu, anaumba, wa yuhyi, na anahuisha, wa yumitu, na anafisha, wa yarzuqu, na anagawa riziki, wa yu'izzu, na anapandisha vyeo watu, wa yudhillu, na wapo anaowashusha vyeo watu, wa yafalu ma yashau, na anafanya anayoyataka. Hiyo ni kwa mtazamo mmoja tu. Sasa niambie, kwa mitazamo 360 amewapa uhai viumbe wangapi? Amewaumba viumbe wangapi? Amewafisha viumbe wangapi? Kawagawia riziki viumbe wangapi? Amewapandisha vyeo wangapi? Na amewashusha vyeo wangapi? Na amefanya ayatakayo mangapi? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mitazamo 360 alipotazama akagundua kwamba Rais John Pombe Magufuli muda wake wa kuishi hapa duniani umekwisha, ikakabidhiwa roho yake. Na kwa sababu katiba ya nchi inasema akifa rais anayeshika ni makamu wa rais, jicho la Allah likamtazama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba yeye ndio anafaa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliandika katika lauhi mahfudhi kabla an yuqaddira maqadira, kabla an yakhluqa samawati wal ardi wa kabla an yakhluqa kulla shay.
Kabla ya kuumba mbingu na ardhi na kabla ya kuumba kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amepanga hivyo. Kwa hiyo unapotaka kuhamanika na kuvuruga amani ya nchi, unataka kupingana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunaambiwa ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anafanya lile analolitaka. Siku zote la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa linapita. Kwa ndugu zangu katika imani, maana ya Uislamu ni amani. Sisi ndio tunatakiwa tuwe wa mwanzo kuienzi amani, tutoke kwa amani na utulivu kwa ajili ya kwenda kupiga kura, na tusiwe ndio wa kwanza tunatukanwa katika mitandao ya kijamii. Utaona katika comment wanazo comment watu kwamba wewe na wewe ni chawa, tunaitwa machawa. Kuna wengine wanasema huyo tayari kishapewa bahasha. Wallahi ma al-asafi shadidi, kinachonihuzunisha sana, yani mimi pamoja na umri wangu huu nisijue faida ya amani mpaka nipewe bahasha. Hatuoni mifano katika nchi za jirani, na wao pia walikuwa wanadai haki hivyo hivyo, lakini kwa sababu waliidai haki katika mazingira ambayo hayakubaliki, leo hii wanajuta. Tazameni ambayo yanajiri Kongo. Kongo nao walikuwa wanadai kwamba wanadai haki, lakini leo sio mahala salama pa kuishi. Tazameni mambo yanayojiri Sudani, nao pia madai yao ilikuwa ni kudai haki, lakini kwa sababu walidai katika mazingira ambayo si rafiki, leo Sudani si mahala salama pa kuishi. Lakini mifano ya karibu tunayo hapa Kenya, walipojaribu kuandamana, madai yao pia wanadai haki. Wallahi, maduka ya watu yalivamiwa, bidhaa za watu zikaporwa. Na ndiyo maana Imamu Ahmad ibn Hanbal alipofuatwa na kikundi wakati wake kwa madai watoke waandamane dhidi ya mtawala, Imamu Ahmad ibn Hanbal aliwaambia, subhanallah, addimaa addimaa, jamani msifanye hivyo, mutasababisha umwagikaji wa damu. Fa inni la ara dhalika wala amuru bihi, hakika mimi siliafiki hilo mnalotaka kulifanya na wala siliamrishi, siliamrishi kabisa. Akawaambia, mnataka kuleta fitna, mnataka kusababisha umwagikaji wa damu. Hilo mnalotaka kulifanya nyinyi, tustabahu al-amwalu, mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma, watu watajihalalishia kuchukua mali. Watuntahaku maharimu, na mambo ya haramu yatafanywa. Tunaona leo inapotokea vita, kina mama wanaathirika, wanabakwa hovyo, watoto wadogo wanabakwa. Watusfaku fiha dimau, na damu zitamwagwa. Kuna namna ya kuidai haki. Akawazuia Imamu Ahmad ibn Hanbal, wakamwambia, wewe unaogopea fitna, kwani sasa hivi hatuko kwenye fitna? Ni kama vile hii leo tu watu wanazungumza, mbona tuko kwenye fitna, watu wanatekwa, kuna mambo kadha wa kadha yanajitokeza. Na ndivyo alivyoulizwa Imamu Ahmad ibn Hanbal, je, sisi hatuko kwenye fitna? Akawaambia, wa in kana innama hiya fitnatun khassa, hata kama tuko kwenye fitna, hakika fitna ya sasa ni ya baadhi tu ya watu. Fa idha waqa'ati saifu ammatil fitna, lakini silaha itakapoanza kufanya kazi, fitna itawaenea watu wote. Sasa leo nyinyi mnalalamika kwamba amani, nchi haina amani, watu wanatekwa, lakini vita vitakapoanza, fitna hii itawaenea watu wote. Haitomchagua Muislamu au Mkristu, haitomchagua mtoto mdogo au mtu mzima, haichagui tajiri asiyekuwa tajiri, wazee kwa vijana, fitna itawaenea watu wote. Kwa hiyo Imamu Ahmad akawaziwia wasifanye hivyo. Na sisi Waislamu mafundisho yetu hatujafundishwa kutafuta haki kwa kuandamana. Hayo sio mafundisho ya Qur'an. Na ndio maana hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha ukitoka unaandamana kwa ajili ya mtawala, wewe ukifa umekufa kifo cha kijahilia, na huenda ikawa mafikio yako ni katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo tunalalamikiwa sana sisi tunaohamasisha amani, kwa nini hatuzungumzii haki? Sisi Waislamu tunafundishwa tuangalie lipi la kutanguliza na lipi la kuchelewesha.
Mambo yote haya ni muhimu, haki ni muhimu, amani ni muhimu, lakini nini kinachotakiwa kitangulie kwanza? Kinachotangulia kwanza ni amani. Huwezi kuidai haki katika mazingira ya vurugu, huwezi kuidai haki katika mazingira ya fujo, huwezi kuidai haki katika mazingira ya vita. Tukisoma historia ya kuuliwa Saidina Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, alipouawa Saidina Uthmani alikwenda kupewa bai'a Sayyidina Ali ibn Abi Talib, lakini kuna baadhi ya masahaba walijizuia kumpa bai'a, wakadai kwamba hatuwezi kukupa kiapo chetu cha utii mpaka utakaposimamia zoezi la kulipiza kisasi kwa wale waliomuua Saidina Uthman. Majibu ya Saidina Ali yalikuwaje? Aliwaambia, hatuwezi kuwatafuta waliomuua Saidina Uthmani ili tuwalipizie kisasi, na hali ya kuwa hapa Madina kuna vurugu, kuna fujo, mpaka tuirejeshe hali ya amani kwanza, amani na utulivu upatikane, ndio tuwatafute wale waliomuua Saidina Uthmani tuweze kuwapitishia kisasi. Hawa walikuwa wanatafuta haki ya kuuliwa Saidina Uthmani ibn Affani, lakini Saidina Ali akawaambia, munaitafutaje haki katika hali ya vurugu? Haki inatafutwa katika hali ya amani. Huwezi kuitafuta haki katika mazingira ya fujo. Tunayo mifano hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Alipokuwa mtawala ni Rais John Pombe Magufuli, mikutano ya kisiasa ilizuiliwa na hakuna aliyekohoa, na kuna baadhi ya watu walimiminiwa risasi wakakimbia nchi, wengi tu, na kuna wengine wakawekwa ndani na zikawepo kesi karibia 400. Hatukumuona hata mmoja anakuja anaandamana anasema anatafuta haki. Kwa nini hakuyafanya hayo? Kwa sababu huwezi kuitafuta haki katika amani ya hofu, katika wakati wa hofu. Huwezi kuitafuta haki katika mazingira ya wasiwasi. Lazima amani kwanza irejee, ndio unaweza kuitafuta haki. Lakini alipoingia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akawahakikishia amani, wakarejea nchini, wakatafuta haki ya kufanya mikutano ya kisiasa wakapewa, wakatafuta haki ya zile kesi 400 zilizoko mahakamani zifutwe, zikafutwa. Lakini pia wakatafuta haki ya wale walioko ndani watolewe, wakatolewa, wakafanya mikutano ya kisiasa na wengine wakawa wanamtukana. Wamepata haki kwa sababu wameitafuta katika mazingira ya amani. Kwa tunapoyasema haya, wenzetu wanatuelewa vibaya, lakini wallahi linaposhuka balaa katika nchi haliwezi kumwacha mwema wala muovu. Tunaambiwa idha nazala albala'u la yatruku barran wala fajira, linaposhuka balaa halimwachi mwema wala muovu. Ndio maana sisi tunasimama katika mimbari hizi na kuhamasisha amani, kusisitiza amani, kufundisha amani, ili nchi yetu iweze kuendelea kuwa na amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoikhariji Imamu Bukhari, na hadithi hii inapatikana katika Riyadhus Salihin, anasema mathalul qaimi fi hududillahi walwaqi'i fiha, mfano wa yule mtu ambaye amesimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye ametumbukia katika mipaka yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema kamathali qaumin, ni kama vile mfano wa watu istahamu ala safina, walioingia kwenye jahazi kwa ajili ya kusafiri, kisha kura ikapigwa, baadhi yao kura ikawaangukia wakae juu ya safina, na wengine kura ikawaangukia wakae chini underground. Sasa anasema wakana alladhina fi asfaliha, ikawa wale waliokaa chini, idha staqau min alma, wanapotaka kunywa maji, maru ala man fawqahum, wanakwenda mpaka kwa wale waliokaa juu, ndio wanakwenda kuyapata maji kule. Wakaona kwamba sisi tupata tabu sana, na sio kupata tabu tu, tunawakera wale wenzetu. Faqalu, wakasema lau anna kharakna fi nasibina kharkan, kwa nini tusitoboe sehemu yetu hii ya chini tundu, walam nuudhi man fawqana, tukitoboa tutayapata maji kwa urahisi Na hatutowakera wale waliokaa juu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in tarakuhum wama aradu, ikiwa walioko juu watawaacha hawa walioko chini wafanye yale wanayoyataka, halaku jamia, watahiliki wote. Sio walioko chini tu, hata wale walioko juu nao pia watahiliki, wataangamia kwa sababu wamewaacha. Wa in akhadhu ala aidihim, ikiwa watawazuia, najau wa najau jamia, wataokoka walioko juu na hawa pia walioko chini itakuwa ni sababu ya kuokoka pia. Ndivyo ilivyo katika kipindi hiki tulicho nacho. Tukisema shauri yao bana, waache waandamane, yakitokea machafuko wao wataangamia, na sisi ambao hatukusimama kusema pia tutaangamia. Na ndio maana mfululizo wa hutuba zetu, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi, lazima tuzungumzie amani. Wale wanaotaka kutuita sisi ni machawa, wanaotuite, kwa sababu tunajua kile tunachokihangaikia. Na wale ambao wanatuita sisi tumepewa bahasha, acha watuite. Leo hii amani ikivurugika, sisi wasoma dua, nani atakayekuja kusomewa dua? Mabomu yanarindima, risasi zinaunguruma, nani atatoka nyumbani kwake aje kusomewa dua? Kwa hiyo tunajua faida ya amani na tunajua madhila ya kutoweka amani katika miji, na hasa ukizingatia tunaona katika miji ya wenzetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tarehe 29 ifike kwa salama na tutoke kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Qala Allah tabaraka ta'ala fi muhkam kitabihi tanzil wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya aziz ya ghaffar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un walhamdulillahi 'ala tamami wal kamal wa aqimi salata inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.